Sio kwa nia mbaya, lakini kwa utafiti wangu usio rasmi, nimegundua kuwa watu wengi huvutiwa na vipaji walivyo navyo watu wengine, lakini mtu huyo mwenye kipaji anapokuwa na ulemavu fulani, huwafanya watu kumshangaa na kuvutiwa zaidi kuona jinsi anavyotenda kazi kupitia kipaji chake. Ni kama vile watu hawaamini ya kwamba mtu mwenye ulemavu anaweza kuwa na uwezo kama mtu mwingine. Na katika hili, leo nimekuandalia moja ya nyota zilizong'aa sana duniani kupitia muziki, Stevie Wonder. Mwanamuziki huyu mwenye mafanikio makubwa na aliyeburudisha ulimwengu mzima hakufahamika kupitia sauti yake tu, lakini pia ulemavu wake wa macho, kwani alikuwa kipofu. Licha ya kufanya kazi kwa zaidi ya miaka 50 katika tasnia ya muziki, Stevie Wonder anakutwa na tuhuma ya kuwa yeye si kipofu. Nini kinasababisha tuhuma hizi? Nimekuandalia kila kitu kupitia video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Stevland Hardaway Judkins alizaliwa tarehe 13 Mei mwaka 1950 huko eneo la Michigan nchini Marekani, akiwa mtoto wa tatu katika familia ya watoto watano. Stevie hakuzaliwa kama watoto wengine, kwani alizaliwa wiki 6 kabla ya muda wa mama yake kujifungua, hali iliyopelekea afya yake kuwa dhaifu. Hivyo madaktari wakamweka katika mashine ya incubator ili imsaidie kupumua. Lakini huko nako kunatokea jambo ambalo litabadilisha kabisa maisha yake mpaka anafariki. Stevie alipochukuliwa na kuwekwa kwenye incubator, kimakosa daktari alizidisha kiwango cha hewa ya oksijeni inayoingia, hivyo akawa akipigwa machoni na hewa hiyo, jambo lililosababisha upofu wa kudumu wa macho yake, tatizo ambalo limekuwa sehemu ya maisha yake mpaka hii leo. Stevie akiwa na miaka 4 tu, mama yake na baba yake waliachana, hivyo yeye na mama yake wakahamia eneo lingine la huko Michigan linaloitwa Detroit, ambako Stevie alianza kuonekana kuwa na mapenzi ya kuimba, kwani alikuwa akiimba katika kwaya kanisani kwao. Lakini pia baadaye kidogo akaja kujiunga na rafiki yake aitwaye John, waliyejiunga na kuanza kuimba mitaani. Wakati huo pia Stevie alikuwa akijifunza kupiga vyombo mbalimbali vya muziki kama vile piano pamoja na drums. Mwaka 1961 akiwa na miaka 11, Stevie alibahatika kuonekana machoni pamoja wanamuziki waliokuwa chini ya lebo ya muziki ya Motown aliyoitwa Ronnie White, ambaye pia alikuwa katika bendi ya muziki inayoitwa The Miracles. Ronnie aliona kipaji kikubwa kilichopo ndani ya Stevie, hivyo akamchukua yeye na mama yake akawapeleka mbele ya bosi wa Motown aliyeitwa Berry Gordy Jr., ambaye baada ya kumsikiliza Stevie hakupoteza wakati, akamsaini kwenye lebo hiyo rasmi. Uwezo wa Stevie ulikuwa mkubwa sana kiasi kwamba mtayarishaji wa muziki wa lebo hiyo akampa jina la Little Stevie Wonder, kwani alikuwa kijana mdogo na uwezo wake ulikuwa wa ajabu sana. Na tangu siku hiyo likapatikana jina la Little Stevie Wonder, na miaka ya baadaye alikuja kulifupisha kuwa Stevie Wonder, ambalo mpaka leo linamtambulisha katika ulimwengu wa muziki. Akiwa bado katika umri mdogo wa miaka 12, Stevie alifanikiwa kutoa album kadhaa akishirikiana na wanamuziki wengine wa lebo hiyo. Lakini katika upande wa malipo kulikuwa na makubaliano fulani, kwani lebo hiyo haikutaka kumlipa pesa hizo, kwani alikuwa bado mdogo. Hivyo wakaingia makubaliano kuwa pesa yote itakuwa ikiwekwa benki kwenye akaunti ya Stevie mpaka pale atakapofikisha umri wa miaka 21 ndipo ataweza kuitoa. Kwa miaka inayofuata, Stevie Wonder aliendelea kufanya muziki na kujulikana sehemu mbalimbali akiwa na umri mdogo kabisa. Uwezo wake wa kuimba na vibao vyake vilivyopendwa vilimfanya kuwa nyota wa muziki nchini Marekani, huku akiingia katika chati za muziki nchi mbalimbali duniani. Wakati akiendelea kukua na kupata umaarufu, maisha yake binafsi pia yalianza kuwa hadharani zaidi, na kwa mara ya kwanza mwaka 1970 akiwa na umri wa miaka 20 tu, Stevie alimuoa mwanamke aliyeitwa Syreeta Wright, ambaye pia alikuwa ni secretary katika ofisi ya lebo ya muziki ya Motown, ambaye walikuja kutoa albamu ya pamoja ambapo Stevie alikuwa akitunga nyimbo na mwanamke huyo akimsaidia kuandika mashairi, na albamu hiyo iliitwa Where I'm Coming From. Albamu ambayo ilikutana na ushindani mkubwa sana sokoni, kwani ilitoka wakati mmoja na albamu ya mwanamuziki Marvin Gaye iliyoitwa What's Going On. Ilipofika mwaka 1972, Stevie na mkewe Syreeta waliachana rasmi, lakini waliendelea kuwa na ukaribu wa kikazi, Kwani walikuwa wakifanya kazi ofisi moja. Ilimchukua muda Stevie Wonder kufunga ndoa nyingine, lakini hii haina maana kuwa hakuwa katika mahusiano, kwani nyota huyu aliingia katika mahusiano na wanawake mbalimbali huku akipata watoto hapa na pale. Mwaka 1975 alifanikiwa kupata mtoto wake wa kwanza aliyeitwa Aisha, ambaye alimpata na mwanamke aitwaye Yolanda Simmons, ambaye walikutana wakati mwanamke huyo ameenda kuomba kazi katika kampuni ya Stevie. Mwaka 1977 wawili hao wakapata mtoto mwingine wa kiume aliyeitwa Keita. Mwaka 1983 Stevie akapata mtoto mwingine wa kike aitwaye Montez, aliyezaa na mrembo aitwaye Melody Macaulay. Lakini pia na watoto wawili, Sofia na mtoto wa kiume aitwaye Kwame, ambao aliwazaa na mwanamke ambaye mpaka leo hajajulikana ni nani. Baada ya kuzaa na wanawake bila kufunga ndoa, mwaka 2001 alimuoa mwanamitindo Karen Millard, ambaye walikuja kupata watoto wawili wa kiume, Kayland na Mandla. Lakini mwaka 2015 wawili hao wakaachana. Wonder hakuchelewa, akaanza mahusiano na mwanamke mwingine aitwaye Tomika Robin Bracey, ambaye walipata watoto wawili, na mwaka 2017 wakafunga ndoa rasmi. Stevie anafahamika pia kutokana na ulemavu wake wa macho, na watu wengi sana wamekuwa wakishangazwa na namna anavyofanya kazi bila kuona. Lakini pia hili lilianza kuleta maswali sana kiasi cha kuanza kuzuka kwa tuhuma ya kwamba Stevie Wonder si kipofu, ya kwamba amekuwa akiwadanganya watu kwa miaka mingi sana juu ya ulemavu wake. Na hii ilisababishwa na moja ya matukio ambayo yamekuwa alama kubwa sana ya tuhuma hizi, ambapo katika video hiyo Stevie Wonder akiwa jukwani, mmoja wa wanamuziki alipita mbele yake na kuisukuma maiki iliyokuwa kwenye stendi. Wakati maiki hiyo ikianza kudondoka, Stevie Wonder aliidaka. Jambo hili lilizua maswali ya kwamba inawezekana vipi Stevie akadaka kitu ambacho hata hakijamgusa. Alijuaje kuwa maiki inadondoka na alijua vipi kuwa huo ndio uelekeo wa maiki? Jambo hili limekuwa likimwinda Stevie mpaka hii leo. Lakini katika moja ya tuzo alizowahi kuhudhuria, Stevie Wonder aliwahi kuwatania watu akijifanya na uwezo wa kusoma bahasha iliyobeba jina la mshindi. Lakini hakuna jibu la uhakika kama kweli ana uwezo wa kuona au uwezo wake mkubwa wa kuhisi ndio uliomfanya adake maiki. Niandikie kwenye sehemu ya comment, una maoni gani? Asante kwa kutazama video hii. Mimi ni yule yule mtangazaji wako Justin Shedi, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.